Usinishike.
Usimguze tena.
Alikasirika sana like sikutarajii kwa hivyo, lakini kwa daktari ameweka wasiwasi, sina ujanja. Pia imebidi pia mimi niongee ukweli.
Nilikuwa nasikia kupupu wewe. Wewe
Uko Rongo, unajua Rongo?
Mafi, mimi sikai Kenya.
Eh, mimi sijaona daktari kama wewe wallahi. Eh, una nguvu gani hizo daktari? Hadi unaweza nielewa kama mimi. Hadi ujue mimi si brother yake Brianna.
Wala Ken, mimi na uwezo mkubwa tu.
I don't want peace. I want problems always.
Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na DT, niko na Ken.
Nipo.
Na DT, good afternoon ama ni evening?
Hivi ni Hivi ni
Evening. Eh, unamjua kijana umemleta, umeamua kumfuruta.
Wala wakati ule wa mwisho tulipopatana nilimweleza kwamba
Wewe si mtu wa kawaida.
Alipokuwa ananiona aliniona kama shenzi tu choko.
Akakupebea nini? Ulikuwa kwa siku ya panga kweli daktari? Wewe ulikuwa siku ya panga, wakati wa panga.
Niliondoka, ila kabla niondoke aliniona kama choko. Ila leo natumai kwa kufika sehemu hii anajua ni nini maana ya DT.
Lakini venye pia ameni approach leo, anakaa kijana mzuri. Amekuja tu, hata amekuja kunyenyekea na muweze kumsaidia. Atuambie ukweli, kuna ukweli fulani ako nao daktari.
Ndio, na wala ndio sababu yuko hapa leo, maana lazima mbivu na mbichi ijulikane tu.
Alafu leo congratulations daktari. Congrats.
Kongi.
Unaelewa kwa nini?
Naelewa.
Ni nini? Unajua wewe huwezi kosa kujua.
Mimi John, mambo haya mengi tu.
Ah, huko kwa chuma ama ni ngozi hii.
Hilo
Uko smart kweli kweli daktari. Ah, uliniambia nikivaa next nivae hivi iko kwa bagi. Nienda ni change saa hii.
Naweza kulivaa ila katika tukipatana tena.
Oh.
Sasa hivi kwa kuwa tumeshafika humu, tulia vivyo tu. Leo nimevalia hiki
Unaona, unaona
kimetoka Ujerumani.
Tadeu.
Kazi ya Dadeu.
Mungu
Mungu siku zote. Na Mungu mmoja tu, Yesu wa Nazareti.
Ambariki. At least leo daktari umetaja Nazareti. Kuna mtu alisema daktari akiomba aje anataja tu Mungu, hatujui Mungu gani. Waambie ukweli.
Wala Mungu naye mwabudu ni Mungu mmoja ambaye wanasema kwenye maandiko scripture kwamba ni Mungu wa utatu. Kwa maana hili ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu wa Nazareti.
Nazareti daktari.
Huyo ndiye ambaye mimi namwamini. Na katika kila jambo ninachokifanya lazima nimtangulize Mungu, maana ndiye aliyenipa kipawa hichi ambacho niko nacho, na ndipo niwe na uwezo hata zaidi wa kuwasaidia wengi, ni kwa ajili yake. Na wala sehemu iliyotoka viatu hivi, naye ni kijana wa Mungu, anapiga injili nchi za nje. Dadeu atazidi kumjalia Mungu
Kabisa daktari.
Na wala John, kabla tuendelee na swala hili la Kenya, nataka uwe tayari. Tutaelekea Tinga.
Oh, tunaenda Tinga.
Lazima tufike Tinga.
Nimemisi kule.
Tunastahili kwenda tukamilishe mawili matatu.
Nimemisi kweli kweli.
Wala usijali, tutaenda.
Au sio?
Au sio? Na wala John, kaa tayari, safari ipo nyingi. Tunataka tutembee mitaa, watu wananihitaji. Na vile vile wakinihitaji, ina maana kwamba nawe unahitajika, maana lazima unifikishe popote pale Napotaka kwenda. Baada ya Tinga tunarejelea tena maeneo ya Kisii.
Kisii ndani.
Tutazunguka kote huko, tutafika boda Busia, kuna watu pale. Kakamega.
Kakamega.
Na tukitoka pale Joni, moja kwa moja tunarejea Mombasa,
Mombasa. Au sio?
Au sio?
Na kawaida yetu
ni kama kawaida,
ndio hivyo.
Ndio. Kwa hiyo wacha tusilikamilishe lote, mpe Keni nafasi, maana alikuwa juu juu, ila sasa ametulia, maana sasa alichokuwa anakimbizana nacho wala amejua ukweli upo wapi. Leo hii yupo na konfeso, atakueleza mambo mengine.
Konfeso?
Konfeso.
Okay.
Atakueleza mambo mengine.
Yako mpole kweli kweli.
Mtulivu. Keni, upo?
Nipo.
Vyema hivyo, wala natumai unafahamu ni kwa nini upo hapa.
Nafahamu daktari.
Nataka ujieleze vyema tu.
Nini umeweka hapa chini? Daktari kuna red leo si ama amekutuma na uchawi?
Wala yupo njaa, kula tu, acha uoga. Beba mulo.
Ako njaa kumbe amejihami.
Chakula chake ila anaogopa.
Uko njaa?
Eti
Niko njaa mbaya.
Kula tu.
Nani amekununulia hii?
Hii nimebaiwa na daktari.
Kumbe daktari umempanga?
Wala John nilimpata katika mazingira mengine ambayo yalikuwa ya kutatanisha. Na kwa kuwa nilitaka kile ninachotaka kifanyike kifanyike, ilikuwa lazima nije naye. Na ndio lengo kubwa ya kumlete na vilevile kumpa chakula, asije akalalama kwamba eti alikaa na DT akadhirai njaa. Popote pale ambapo nipo
Na wewe upo. Oh, na popote upo.
John, John una mambo. Unakamilisha mambo yako tu. Wala
Nilikuwa nafikiria atamaliza hii daktari. Anapiga mahesabu. Daktari alikuwa anapiga mahesabu atamaliza akimaliza hii.
John, wala unavyoona mwili huu utakaa kubakisha kitu hapo.
Ujengwe na
Ujengwe na vyakula.
Sasa naona hata anakula.
Wala atalibomoa tu hilo, tulia tu.
Njaa, kula bro.
Pale utakapofungua jicho la pili itakuwa imesalia nusu tu.
Ananyorosha.
Wacha ale. Maana tunahitaji habari ambayo tunahitaji kutoka kwake ni muhimu.
Na ni ashibe kwanza.
Wacha jenge tumbo hilo.
Nakuaminia mbaya sana.
John
Urukutamanterere shakara sheba bonga.
Shakara sheba. Wala John, unafahamu mambo yangu.
Kabisa.
Na mimi napenda utaratibu. Moja baada ya lingine, hatua kwa hatua, kila kitu kinanyoka. Ndio. Wala ulisikia nini?
Mimi?
Ndio.
Mimi nilisikia huyo kuhusu huyo kijana.
Ndio.
Huyo kijana anaitwa Ken, ni kweli jina yake ni Ken. Anaomba mbadilishie maisha.
Ndio.
Ameamua. Anashindwa kusema.
Wala atajieleza tu kwa kuwa kinachomsumbua ni mwanzo anashindwa, nilijua vipi ukweli baina yake na Buri.
Alafu kitu kingine daktari, sasa wewe uliniambia kama niseme kila kitu.
Sema John.
Daktari aliniambia huyu si ndugu yake Buriana. Huyu ni na si boyfriend wake. Alikuwa haya kuja kufanya uharibifu.
Kuja kuua. Ulikuwa umetuma kuja kuua. Kuua Desmond. Ukweli uongo?
Ukweli ni kuwa daktari sasa niweka wazi. Sasa itabidi hata mimi nikuwe wazi.
Juu daktari ashasema kila kitu na ni
Sasa sema kila kitu na ni ukweli. Nilikuwa narukaruka nini kule pale, lakini the reality is Brianna is not my sister.
Sio sister yako na si mpenzi wako.
Si sister yangu, ni mpenzi wangu kidogo chini ya maji lakini.
Buria alikataa na daktari hapo, hiyo ni ukweli ama ni ukweli anasema?
John, hapa unavyomuona Ken ni ukweli mtupu anaozungumza. Akili yake ipo sawa sasa. Wala alikuwa ameahidiwa hela nyingi na Buri kwamba akikamilisha kile anachotaka atampa hela. Kulingana naye ni hela nyingi.
Akamwambia atampa mapenzi akishakamilisha.
Ndiyo, ila sasa mambo imefeli. Hela zipo, penzi alipo, kila siku maneno tu. Na ndio sababu nilishamuonya nikamweleza kwamba anachokifanya awache pupa,
Mwenye pupa,
maana anaweza kuwa kikurupuko tu.
Daktari nakuanga hivi, acha nikuchanue. Mwenye pupa adiriki kula tamu.
Kwa hilo leo umenitia darasani. Mwenye pupa Ken, kamilisha, umekuwa papa hapa na sisi.
Mwenye pupa
Aridhiki kula tamu. Mwenye pupa aridhiki kwa kula tamu.
Daktari ni hivyo. Ah, director.
Mwenye pupa aridhiki kula tamu.
John, wacha mambo mengi, mwelewe tu anamaanisha hicho hicho ulichokisema.
Yako sawa.
Yupo sawa, ila matamshi tu akaweka la na ra.
Kula tu. Ako sawa daktari.
Yupo sawa,
Sasa amekuwa kijana mzuri, ana mbwembwe.
Wala ujeuri ule nilishaondoa, utundu haupo.
Na kweli daktari ulisema hata tukiangalia kando hivi anakuwa amefika nusu. Unajua ashanyorosha mbili tayari.
Hilo tegea tegea tu, utaliona karatasi tu, kasi inayoendelea pale
Ampeleka hosi.
analipeleka kweli kweli.
Na ukweli mwingine?
Ukweli mwingine, mimi nimekuwa tu nikilipwa ndo nifanyie shughuli. Brianna alikuwa amenichukua kama brother yake kwa hiyo nyumba ambayo alikuwa amebuy kwa pesa ya Desmond. Ya ukweli ni kuwa mimi nimekuwa mtu wa bodaboda, mimi nilikuwa nafanya, mimi ni rider. Kwenye daktari aliwaambia mwanzo, mimi nilikuwa mtu wa bodaboda.
Mtu wa nduthi.
Eh, nilikuwa mhudumu wa bodaboda. Nilikuwa nikimbeba Buri kwenye anaenda nini nini, shughuli zote.
Lakini hakulipi.
Akitumia pesa anilipi. Alikuwa ananiambia atanilipa kwa njia nyingine. Sikuwa naelewa ni gani. Lakini nilikuja kugundua kuwa Buri alikuwa ananibebanga design nyingine, kumbe yeye amekuwa na ako idhaa yangu, yani like ako ananitaka. Mimi sijaijua. Na kuna mtu wake ako majuu, hajaniambia kuna mtu ako majuu. Mimi sasa nimekuwa nikijifanya brother yake. Unaelewa Johncena? So leo niko hapa wasiwasi kuambia kuwa daktari, siku ya kwanza kupatana na daktari nilijamiana sana daktari kumuona, nikamuuliza wewe chokora unafanya nini hapa? Lakini leo nimeamini kuwa maneno ya daktari sio ujinga.
Na si chokora ama ni chokora?
Azi, si chokora, ni daktari.
Na amekununulia nini soda?
Ananibea soda na keki. Nashukuru sana, nilikuwa njaa sana daktari, asante.
Kurokota mantelele.
Na kitu uliniambia kwanza kuwa uliongea nikakataa, lakini ilikuwa ukweli, ila lazima kama binadamu wa kawaida lazima ukatae.
Ndio.
Waelewa? So leo niko hapa wasiwasi kuwaambia kuwa mimi kama Ken nimekuwa nikichukuliwa na Brianna ananilipa ndo nifanye hiyo shughuli ya kukataa. Ananilipa ndo nikatae, niseme mimi ni mtu wa, mimi ni brother yake nini kwa hii shughuli yote, unaelewa? Eh. Lakini kuwa leo daktari amethibitisha, amesema ukweli kuwa mimi nimekuwa hapo kujifanya tu na ni ukweli. Daktari mtu Mimi sijaona daktari kama wewe wallahi. Hey, una nguvu gani hizo daktari? Hadi unaweza nielewa kama mtu kama mimi. Hadi ujue mimi si brother yake Brianna.
Wala Ken, mimi na uwezo mkubwa tu, ila naweza kukuonesha nini haswa nachoweza kufanya kama inakuwa lazima, na wala kwa kuwaona tu wakati ule nilikukanya kwa kueleza kwamba uache utundu wa kutaka kujiingiza katika mambo ambayo hauelewi yanakwenda vipi.
Sawa daktari.
Na pale nilipokutafuta kisha ukasikia nilichokueleza, basi ndipo mambo yako yalibadilikia.
Hata naweza omba daktari uweze kunieleza sana zile vitu Saidi amenifanyia ambazo like zile vitu mingi amenifanyia zenye sikuwa naelewa ni vitu gani. Naweza omba unifafanulie, unifungulie sana. Sababu inakaa ni kama amenifanyia vitu mingi ambao mimi mwenyewe sikuwa naelewa.
Wala Buri alikufanya kama moti, akitaka lolote analipata.
Unaelewa moti?
Hiyo sielewi, tafadhali nifafanulie. Tafadhali sielewi.
Moti anamaanisha remote.
Oh, remote control.
Finya tu hivi anakucontrol.
Oh.
Hivyo daktari?
Ndio.
Sababu hata Buri akinipigia simu hata kama nimelala hivi.
Ndio, anamueleza kushoto kulia, twende, unaenda tu. Ila ni vyema sasa hivi wala unaelewa, na ndio sababu tupo hapa. John.
Yes, biti.
Nataka niwaache. Atakueleza mengine mawili au matatu. Kikamilisha nipate kwenye gari. Tunahitaji kuwaleta wengine humu.
Wengine wanakuja.
Ndio.
Washafika njiani.
Wapo njiani, muda mfupi watakuwa Kila mtu leo ni mimi nawatafuta, sio wewe.
Ulikuwa umewaita?
Leo najifanyia mwenyewe. Wanakuja humu mbivu na mbichi.
Kwa hivyo leo unaamua tu kila kitu wazi.
Leo ni uwazi. Ila
na mtoto daktari,
la mtoto John atafika, nitakueleza papo hapo.
kwanza,
Ila endapo nitabadili mawazo naweza kupatana kesho. Ila kuhusu mtoto kuna ukweli fiche.
Ama tumsubiri akuje hapa ndiye tumuulize story na mtoto.
Akifika nitamuuliza moja kwa moja akiwa hapa. Ila kukupa siri tu. Mtoto yule. Mtoto. Korokutamantelele. John, ilichukua ili narejea.
Watu wangu nawapenda sana. Nilikuwa na maana nimeona wasichana wamefika. Acha tungoje pia Buria kuja pia mzungumze, si ndio?
Sawa.
Umekafunga?
Hata nimekasirika sidi tena. Nimekasirika. Kama hivyo ndio imekuwa, nimekasirika sana like. Sikutarajii kwa hivyo, lakini kwa daktari ameweka wasiwasi. Sina ujanja. Pia imebidi pia mimi niongee ukweli. Nizungumze ukweli. Sasa ngoja Bri akifika tutajua ukweli kwa hapo.
Unaona amefika. Daktari Bri amefika.